Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tunayengoja ni wewe, tunasubiri ni wewe, msaidizi ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tunakungoja ni wewe, tunayengoja ni wewe, tunaamini ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tunaamini ni wewe, tunakungoja ni wewe, tusaidie. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kwa sababu tumeona uwepo wako na uzuri wako. Ni asanti kwa kutupa siku nyingine ambayo kuna wengi walikuwa wanatarajia lakini hawajaona. Hakuna haki ambayo tumetoa kwako. Hatukustahili kuwa hai, lakini mapenzi yako ndiyo yameturuhusu tuweze kuona siku nyingine. Na kwa sababu hiyo tunarudisha mkono wa asanti kusema asanti kwa kutuumba. Pasipo wewe sisi ni kitu bure, na ndio maana tunasema unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Tunajificha chini ya mbawa zako, wewe unayepeana usalama. Tumegundua makosa yetu na tungependa utusamehe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Karibu nikukaribishe kwa hii channel, ukaweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Najua hatujakuwa tukionana, lakini sasa tutakuwa tunaonana mara kwa mara, ndio tukaweze kuendeleza habari njema. Leo nakuuliza swali. Wakati moyo wako una shauku, wakati moyo wako una shaka, wewe unafanyanga nini? Je, unaufahamu ya kwamba maandiko yanatuambia ni vizuri kuita jina la Mungu? Na sio tu kuita jina la Mungu. Kwa nini tuliite jina la Mungu? Tunapaswa kuliita jina la Mungu kwa sababu ndilo lenye faida na lina faida tena kochokocho. Hizi faida ni kama zipi? Hizi faida ni kama mipaka yetu itapanuliwa, tunachokitaka tutakipata, kwa sababu Yesu ama Mungu ametuambia tumuite, naye ako tayari. Hii ni kumaanisha nini? Mungu hawezi itika kama haujamuita. Lazima uchukue hatua, hatua iliyo imara, hatua ya kumuita, kwa sababu ukimuita siku zote ataitika. Kwa hivyo, hata katika maisha mtu haitikangi Bila kuitwa. Kwa hivyo jukumu lako kubwa ambalo Mungu amekupatia ni kumuita yeye. Kama vile mtu akiitwa huwa anaitika, ndivyo ukiita Mungu ataweza kuitika. Kwa hivyo usikae hapo na kujihurumia, na umepewa jawabu. Jawabu ni kuyainua macho yako juu, kwa sababu huko ndiko usaidizi wako utapata kuutoa. Na ukifanya hivyo, sifa na utukufu zinarudia Mungu. Kabla uchukue kamba ujinyonge, hebu jaribu kuliitia jina lake Bwana, na utaweza kuona yale mazuri anayokupangia. Utaweza kuona yale mema ambayo Mungu anakuonea. Ningependa uchukue nafasi hii kama haujamjua Mungu, umkaribishe ndani ya moyo wako, na unamkaribisha ndani ya moyo wako.